Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja, nataka tutazame mstari mmoja ambao uko katika Mithali sura 23 mstari wa 7. Inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake. Tumezoea katika kule kuona kwa kawaida ambako tunaona huku nje, tunaona vitu vya kushikika, tunaona watu, na mara nyingi tumekuwa tukihusianisha kwamba aidha mafanikio au kushindwa kwa mtu na vile vitu ambavyo tunaviona nje. Lakini mstari huu unakuja kinyume kidogo kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maana yake kama mimi kuna matokeo ya kushindwa kwenye maisha yangu, maana yake kuna kushindwa ambako tayari kuko nafsini mwangu. Naweza nikaja na vigezo vingi na sababu nyingi za kujitetea. Ni mjomba, shangazi, baba, mama ndo wamenifanya nishindwe, lakini kumbe nilishaona kitu fulani cha kushindwa ndani yangu. Kwa hiyo hii inataka kutuambia nini? Kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yako nafsini mwako, ukikiona hicho then you become it, unakuwa kama kilivyo. Ni muhimu sana kuangalia ndani yetu tumeweka vitu gani. Tuna vitu vingi sana, viko vizuri, viko vibaya, lakini ukichagua kuona kile ambacho kiko vizuri, basi utaweza kupata matokeo ambayo yale unayoyatarajia. Mungu akubariki.